بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah alisema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, tukifanya yuslih lakum a'malakum, mambo yenu Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeza dunia na akhira. Wayaghfir lakum dhunubakum, ikiwa umeteleza uko kwenye njia ya haki, umetubia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe kwa takwa Allah. Waman yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamfanya yeye qudwa hasana, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu hapa duniani na akhira pia amefaulu. Ayuha alahbabu fillah, khutba ya leo ni khutba muhimu sana na huwa yakaririwa sana kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, endelea kuwakumbusha, kwani kule kukumbusha kule mtu mcha Mungu mu'min na wengine pia huwa wamekumbuka, watapata njia ya kujirakibisha kuelekea kwenye njia ya haki. Na khutba yenyewe ni maradhi ambayo yameenea, yameingia kwenye majumba mengi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wengi walikufa kwa ajili ya maradhi kama haya. Wengi walipatikana kuiba kwa ajili ya maradhi kama haya. Wengi walipatikana na maradhi makubwa makubwa ya AIDS na mengine kwa ajili ya maradhi kama haya. Wazazi wanalia kwa ajili ya maradhi kama haya. Watoto wanakosa baba zao wanalia kwa ajili ya maradhi kama haya. Jails zinajaa kwa ajili ya maradhi kama haya. Wanawake wako nyumbani usiku mzima maskini wanamngojea mume wake kwa ajili ya maradhi kama haya. Ni maradhi ya mukhaddirat, madawa ya kulevya ambayo yameenea, ndugu yangu, takriban kila mahali, kila nchi, kila mahali imekuwa ni njia ya shetani kuharibu watu. Imekuwa ni njia ya vijana ikiwa hawana kazi, hawana nini, ni njia ya kujipumbaza, lakini imeleta madhara makubwa sana. Insha Allah leo tutaangalia madhara yenyewe na sisi ni maradhi haya tutayafanyia dawa gani, tunaweza kuchangia vipi hawa ndugu zetu walioteleza wakatoka kwenye njia sawa ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tutasaidiana wao na wao vipi wakawa wameregea kwenye njia ya sawa insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad karramna bani adam, bana wa Adam tulimtukuza. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe vingi, wanyama, malaika, majini, wanadamu. Wanadamu.
Na malaika si sawa. Malaika Allahu subhanahu wa ta'ala amewapa akili, hakuwapa matamanio, shahawat. Utaona yamsujudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka yaumul qiyama, hana matamanio. Mnyama amepawa matamanio, lakini hakupawa akili. Malaika amepawa akili, lakini mnyama hakupawa akili. Utamwona mbuzi amechinja wa kwanza, wa pili hakimbii. Ng'ombe yachinja, utaona hafanyi demonstration, fujo na nini. Kwa nini ndugu yangu amechinjwa? Kwa nini babangu amechinjwa na fujo na nini? La, huyo amechinjwa. Dhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema hivyo. Nyama sasa amepawa shahawat, matamanio, alale na huyu, apande huyu, amalize haya, alale, aondoke. Majini na wanadamu, Mwenyezi Mungu amewapa shahawat, matamanio na akli, akili. Amewapa akili. Na kwenye neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neematul aql. Hakuna neema kubwa kama neema ya akili, ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa mali, ukawa ni tajiri kiasi gani, umelala ukaamka ni mwandazimu, hizo pesa zitakusaidia nini? Neema nyingine kubwa ni neematul afia, neema ya afia. Ukawa una afya, macho yaona, masikio yasikia, nguvu unazo, lakini akili huna. Itakusaidia wapi ile afya? Haiwezi kukusaidia. Neematul aql ni kwenye neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hivyo Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu ama majini amewapa neematul aql, neema ya akili ya kujua ni lipi lizuri, lipi libaya, khairi na shari kujua. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkalifisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni neema iliyoje wewe hukufanywa mnyama, ndugu yangu. Ungekuwa mbuzi sasa, watu waende sokoni wa kutafuta kwamba umechinjwa waenda kuliwa. Ni ng'ombe, watu watafuta wana harusi kutafuta kukuchinja. Ni samaki, watu wataka papa, wataka jodari, wataka hivi na hivi. Ungekuwa wewe ni mmoja wao waliwa. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikutukuza, akakupa akili na akakukalifisha na ibada. Neema ya akili ni neema kubwa sana, ayuha alahbabu fillah. Na haya maradhi ama uraibu kama huyu, almuskirat walmukhaddirat, ummul khaba'ith, machafu yote yanaanza na haya mambo ya madrugs, ma alcohol na ma injections haya na mengine na mengine ambayo tutakuja kueleza kwa urefu insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitueleza kwamba moja kwenye sababu kubwa ya kuchangia mwanadamu kuanguka kwenye shimo kama hili ni kufuata ama kumfuata sheitani. Alisema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Haya yote ni kwenye machafu, khamari, kupiga ramli, kulewa na haya mukhaddirat na mengine. Rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, mujitahadharishe, mkae mbali nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la'allakum tuflihun, hakika mkikaa mbali nayo mutafaulu, mutafanyikiwa. Manake shetani ni moja kwenye silaha ya kukuharibia maisha yako, kwenye ulevi, kwenye kamari na haya mengine machafu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawa walbaghdha, kwenye hizi pombe, kwenye haya mambo kama haya, lengo la shetani kubwa ataka nini? An yuqi'a bainakum al'adawa, kuchukiana, uadui. Utaona wangapi, soma statistics, angalia wenye kuuza madrugs ama mambo kama haya, wao kwa wao kwenye competition huwa wanauana. Wengine hao hao wenye kutumia akili haziko, mara amdunge huyu kisu, Khamri wal maisiri, kwenye kamari umeshinda, umeona umechukua mali yangu nika hivi, natafuta njia ya kukumaliza, kukuua. Wayasuddakum an dhikrillah, moja kwenye lengo la shetani kufanya haya ni kukusimamia wewe mbele usiweje kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anis sala, sala utaweza vipi ikiwa umelewa? Utaweza vipi ikiwa uko kwenye madrugs? Utaweza vipi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala na mambo mema mengine, ilhali wewe umechotwa na shetani? Fahal antum muntahun? Mwenyezi Mungu anauliza, nimewaeleza kwamba shetani ni adui mkubwa na kwamba yataka kuharibia maisha yenu. Fahal antum muntahun, mtajizuia mkae mbali nayo? Naam, ayuha alahbabu fillah, khamri ambayo imekatazwa, wanazuoni wanasema wal khamru kullu ma khamara al-aql, ni chochote kitakachokuharibu akili basi kitaitwa khamr. Chochote ikiwa kitakuharibu akili zako, huwezi hujui wafanya nini, basi kile huwa ni khamr. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu muskirin khamrun, kila chenye kulewesha kupoteza akili khamrun, wa kullu khamrin haram, kila chenye kupoteza akili ni haramu. Ndio moja ukaona amelewa sana ama ametumia drug sana, yuko na mwenzake walilewa muda mrefu, akamwambia mwenzake, mimi leo nitahakikisha Canon Tower nimeinunua, mpaka ninunue leo. Huyu mwenzake akamwambia, wallahi huinunui kwa ajili ni yangu na mimi siiuzi. Wako tayari maskini kufikiria kwamba hayo majumba na manini kila kitu yeye kwamba atainunua. Ayuha alahbabu fillah, mimi physically medically trained, mambo kama haya niliyaona, nimeshuhudia, nikaona madhara yake na magonjwa kama haya. Insha Allah nitaangalia kidogo namna gani twaweza kusaidia jamii, waweza kuchangia vipi watu kama hawa ndugu zetu walioteleza. Ni ndugu zetu, ni ndugu yangu mimi, ni mtoto wako wewe, ni binti yake fulani. Wote ni watu ambao wengine wanasema la ilaha illa Allah, wataka usaidizi kwangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Madhara makubwa ya maradhi kama haya yapoteza akili, yapoteza akili. Ayuha alahbabu fillah, Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi akasema kwamba akili ingekuwa ya uzanywa iko dukani, ingekuwa ni yenye thamani sana, bei ya juu sana. Ikiwa ingekuwa akili iko mahali mtu yaweza kwenda kuinunua, ingekuwa yauzwa kwa bei ya juu sana, maanake ni neema kubwa sana. Mara utamwona tajiri, mtu ana mali yake na kila kitu, maskini akili haziko. Ama mtu ana afya na kila kitu, akili haziko. Ingekuwa babake ni mtoto wa tajiri, mtoto wake hana akili, angetoa milioni ngapi kwenda kumnunulia akili na mtoto wake awe sawa? Alisema, lakini la ajabu, falajabu mimman yashtari bimalihi ma yufsiduhu, la ajabu ni mtu aondoke atumie mali yake anunue madawa ya kulevya kama haya ama khamri ama mengine ya kuharibu ile akili. Wewe uende wewe kuitumia pesa zako kuiharibu akili kama hiyo, hali yako itakuwa ni vipi? Madhara makubwa ya maradhi kama haya. Tujue maradhi alafu tuiangalie dawa yake nini, twaweza kuchangia vipi maradhi kama haya. Ayuha alahbabu fillah, ni maradhi ya akili. Mtu hupoteza akili. Ukiendelea kutumia madawa kama haya, akili huruka, unakuwa mwandazimu. Ya ajabu, kisa kingine, Port Reitz ukienda, majority sababu ya kupotea akili ni hawa vijana wetu mitaani na wapi, kazi hakuna, haya la kufanya hakuna, huyu ampatie kidogo, huyu ampatie kidogo, aingie kwenye machafu kama hayo, mara apelekwe Port Reitz. Ndio moja, akili zimeruka, amepelekwa. President amekuja kutembelea mahali kama hapo kuangalia, akafuatana na mapolisi wake, mabodyguards watu 30. Akimwona ameanza kucheka, yuacheka, yuendelea kucheka, akamwambia mbona kuna nini?
Wangu ulikuwa ni kiasi, nimeletwa na maaskari wawili, wewe umeletwa na maaskari 30. Wazimu wako si mchezo. Naam, ayuha alahbabu fillah, wal ajsad, mwili wa mwanadamu unakosa nguvu kupitia maradhi kama haya. Maini huoza, akili huoza, moyo hukosa nguvu, kidney zako ndugu yangu. Lingine, wal amwal, mali ya kupoteza mali, kwenda kutumia mali ama kwenye madawa ama kutibiwa wewe ama kwenda kumaliza hizo habit zako na nini, kusatisfy hizo habit zako na addiction, wapoteza mali mengi ambayo si ya kujiletea manufaa, ni kujidhuru. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ni familia ngapi na ilaqat ngapi, relationship ngapi zimevunjika. Familia zalia, mama yualia usiku maskini dua, mtoto yualia yuauliza baba yuko wapi. Mwanamke amekaa maskini yualia, yuko nyumbani yamngojea bwana kuja, akija masaa 8 masaa 9 na hata hajielewi wala hajijui. Ndio mara moja wakafuatana grupu hawa wenye kufanya machafu kama haya watano, walimaliza machafu yao, madrugs yao na kila kitu, wamefuatana kwenda nyumbani kila moja masaa 8 huko. Kufika mahali kitotoro ni kidogo, akasema wacha tufanye maarifa kwa ajili sote tunataka tufuatane, tukae hapa tuisukume hii nyumba, hii barabara iwe kubwa tupate kupita sote. Akaanza kufanya hivyo, kaona jasho, akasema wacheni tutoe nguo, tupakie tu tuonyeshe nguvu zetu. Wakaziweka nguo zao kule zote, wakaanza kuisukuma nyumba ya mwenyewe usiku saa 8 saa 9, wanaisukuma wanaisukuma, mara mwizi akapita, nguo za watu watano akazichota zote, akaondoka nazo. Mmoja akamwambia, mbona kweli sisi tunaisukuma hii yasogea? Akamwambia kweli, maanake hata nguo zetu hatuzioni, ziko mbali, hata nguo zetu hatuzioni, kweli tumeisukuma mpaka kule. Ayuha alahbabu fillah, walmujtamaat, jamii, wangapi watu wanapokonywa mobile, wanapigwa na mapanga, wanauawa, wanafanywa kwa ajili ya yule anataka ku satisfy ile addiction yake, apate tu, bora yuko tayari ya kudunge, apate kile kimobile ambayo wewe umenunua 50,000 aiuze tena 2,000, akimbie anunue drugs, maskini asikie yuko sawa. Jamii mangapi twaona hapo, wengine wako tayari kufanya machafu, watoto wa kike kujiuza wapate pesa, maskini wapate maradhi, wapate ma AIDS na manini kwa ajili ya kupata zile pesa kidogo, ile addiction ama maradhi kama hayo kuyasatisfy. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, ni kisa ambacho kimetokea. Baba amekuwa usiku mzima hulewa madawa ya kulevya na machafu na kila kitu, mchana mzima hulala, usiku akimaliza ameweka madrugs zake, kama ni miraa, kama ni pombe, akae awashe TV yake, aangalie machafu na kila kitu. Maskini baada ya muda akaozeshwa, babake akamwozesha, akasema asa an yakuna khairan, huyu mtoto wa kike kumwoa huyu, insha Allah Mwenyezi Mungu atatilia baraka na yeye aongoke. Akaendelea hivyo hivyo, akawa yafanya huyu mwanamke yafanya subra, mara Mwenyezi Mungu akawapa mtoto wa kike. Kuendelea hivyo, mara kitoto maskini chainukia, hamuoni baba. Baba mchana hataki kuamshwa, usiku mzima yualewa na yafanya machafu yake. Mara akafungua mlango kumwona babake angalia mafilmu machafu, makhamri hapo na machafu mengine. Akasema maneno ambayo yamekuwa sababu ya yule baba kuongoka, maneno mazito. Akamwambia, aibun alaika ya walidi ittaqillah, aibu babangu, mtoto wa miaka 4, maneno kama haya yatoe, aibun alaika ya walidi ittaqillah, mwogope Allah, unayoyafanya haya machafu kama haya si sawa. Ayuha alahbabu fillah, baada Mambo umekaa mbali na Mwenyezi Mungu, hata daktari akakupima hayaoni. Hakuna prescription daktari aweza kukuandikia akwambie namna gani utakuwa mcha Mungu, lakini hapa msikitini ndio hupatikana. Akamwambia basi wewe ujikurubishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a wala taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi. Akasema shekhe, basi mimi nataka kubakia msikitini. Akawa amebakia msikitini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mara nyumbani watafutwa, uko wapi huyu? Haonekani. Siku tatu zimefika, binti yake amekufa maskini, kile kitoto kidogo. Kwenda nyumbani baada ya siku hizo hakuzikwa, akapelekewa habari, akaja nyumbani akasema, mbona binti yangu yuko wapi? Akamwambia tumekutafuta muda siku tatu hatukuoni, maskini ametangulia mbele ya haki. Kupeleka kuzikwa, akaambiwa ni wewe baba uingie kaburini humlalishe mtoto wako. Akasema wallahi, nuru iliyotoa mimi kwenye giza siwezi kuitia kwenye kaburi nikafinika mchanga kwa mkono wangu. Munisaidie ndugu zangu, munisaidie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ningekufa kwenye hali hiyo, huku natumia machafu, macho yangu natumia kwa njia chafu, mwili wangu nautumia kwa uchafu. Maneno ambayo mtoto kama huyu aliyoyatoa yamenibadilisha maisha yangu. Ayuha alahbabu fillah, lingine sharia inatuamrisha kuchunga mambo matano, kuyahakikisha mambo kama haya matano, kuyahakikisha yamechungwa, ama serikali ama wewe mwenyewe. Ad-din, dini ya mtu, dini yake kuihifadhi, kwani dini yako ndiyo mafanikio yako duniani na akhira. Dunya darun liman laysa lahu dar wala dunya liman laysa lahu dina. Utakuwa huna dunia wewe, raha ya dunia ikiwa huna dini. Lingine an-nafs, nafsi zetu. Utaona sharia mambo kama haya yamewekea adhabu kali, mwenye kuua auawe. Lazima tuzihifadhi nafsi. Al-aql, akili zetu, kuzilinda akili. Utaona mwenye kulewa, mwenye kufanya mboko na zingine. Almal, mali yetu, kuyahifadhi mali. Utaona mwenye kuiba aadhibiwe, akatwe mkono, aadhibiwe zaidi. Lingine al-ird ama an-nasab, heshima ya mtu lazima tuichunge, ama nasab, kizazi. Mara mambo kama haya, waweza kwenda kulala na huyu, kufanya machafu na huyu, ukawa umebeba mtoto, huelewi baba nani, bora wataka tu pesa kidogo umalizie hizo shida zako, waliyadhu billah. Madhara makubwa, wana ndugu zangu Waislamu, kwa madawa ya kulevya ama machafu kama haya, ayuha alahbabu fillah, utakuwa mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa mbali na sala, utakuwa mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya utakuwa huna tena haya, ujali. Utasimama wewe ni mtoto wa kike, utasimama barabarani ujiuze, watu wakubebe wakulete, wewe bora upate tu kile kidogo. Ama utaonekana wewe uko taabani, watembea, hata hujali watu wanione wasinione. Watu wakikuona tu wewe wajua tayari wewe watumia mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alhaya, utakuwa tena huna haya, hujali. Lingine asariqa, ni sababu ya kuiba. Utaanza polepole kidogo kidogo, utaanza kumwibia mamako, umwibie bibi yako, zile dhahabu uziuze, nyumbani uanze kuiba hichi, uibe nje, uje msikitini mpaka uibe viatu, uko tayari upige mawe umalizwe, upate kile kiatu ukiuze 500 ununue drugs kidogo. Ya ahbabu fillah. Lingine uququl walidain, wazazi wako, mamako yualia usiku mzima, mtoto wangu usifanye haya, utakuwa wewe hata ujali kumsikiza kwa ajili ya machafu kama haya. Adrarul badan, madhara ambayo mwili mzima yanapata kwa kupitia maradhi kama haya. Lingine ayuha alahbabu fillah, kuna wengine walosoma, kuna wengine kwenye mauniversity, kuna wengine ni mapilot, kuna wengine kwenye makazi makubwa makubwa, wapate tu as-suhbatu sayyi'a, rafiki mbaya, pole pole Test unafanywa mara ngapi imepatikana pilot yuko taabani mwenyewe, amevuta, amefanya, amenini, afutwe kazi kabisa, aondolewe. Miaka yote aliyosoma ameharibu kazi yake. Wewe mtoto uko madrasa ama uko skuli, grade zako mzuri, kila kitu, uanze polepole, upate rafiki mbaya akuonjeshe kidogo, usikie raha, uwe addicted, upate maradhi kama hayo, uanze kwamba umefeli, uanze kuchukia skuli, uanze kutoka kabisa, uanze kulala mabarabarani. Wangapi wamepatikana wamekufa kama hayawan, wanyama nje kabisa, masindano na manini. Ni maradhi makubwa ambayo yamewapata wengi. Ayuha alahbabu fillah, dawa ni nini? Maradhi tumeyajua, yameenea, yamefika takriban kila mahali. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, matajiri, maskini, hapa nje, kila mahali yamefika maradhi kama haya. La kufanya kuchangia, kujaribu kupunguza, manake sheitani yaenda mbio, ni mbinu ama ni namna ya kuharibia watu, na sisi tutaweza kuchangia vipi? Advice yangu kwa hawa watu, wa kwanza, hili jambo haliwezekani kupatikana mpaka wapatikane masuppliers, watu wenye kuleta na kuuza madawa kama haya. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa uko kwenye mambo kama haya, ujue wallahi riziki yako huongezewi hata shilingi moja wala hupunguziwi shilingi moja. Lakini ukumbuke usiku ya manane, mama ambayo mtoto wake ameteleza yafanya machafu kama hayo, ameinua mikono yake yuwakuapiza wewe. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu uqbahu yatika binnadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Mama manane, huyo bibi maskini ambayo angojea bibi bwanake ambaye alikuwa ni pilot, leo amekosa kazi, yuko nyumbani. Leo yatoka mausiku haji, yualewa, yuafanya, yutumia madrugs. Alikuwa na beautiful future lakini amekosa, yuakuapiza. Yule mtoto ambayo alikuwa baba yule awe qudwa hasana, awe mfano mzuri, umembadilishia maskini. Watoto wangapi statistically proven kabisa kwamba baba akiwa yotumia madawa kama hayo, mtoto pia na yeye huenda kumalizikia kwenye machafu kama hayo. Ndugu yangu, ukiwa wewe waendelea kusupply na kufanya kwa ajili ya starehe mbili tatu za dunia, watu wafe, watu waibe, watu wafanye machafu, mkina mama walie, watoto waharibikiwe, manyumba yaharibike, watu wapate wazimu. Bora wewe uwe umeridhika, umeridhisha nyumba yako na kila kitu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopa siku wallahi utakuja kusimama kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utashindwa. Hazikuongezei riziki zako hata peni moja. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine ayuha alahbabu fillah, watu matajiri, sadaka jaria, nchi za wazungu zingine ambazo tumetembea kuona wamezifanya mahali rehabilitation center. Hawa watu mara moja wakishaanguka kwenye shimo kama hili ni wagonjwa. Tuelewe haya. Akiwacha hayo madawa hutetemeka, huharisha, hupata kama wazimu, ataka kusaidiwa. Wenye kutaka khairat wafungue mahali rehabilitation centers, pengine ziko, nitasaidia kutangaza. Ikiwa ziko mtu anazijua, tutafute njia inshallah, tutatangaza kina mama waweza kupeleka wapi watoto wao ambao ni wagonjwa mahali kama hapa rehabilitation center, utakuwa unapata thawabu za sadaka jaria. Wangapi wagonjwa niliwashuhudia, wengine walipelekwa mahali kama hapa kwenye maradhi kama hayo, wakatibiwa polepole, wakatoka wakaregea kwenye makazi yao, machafu hayo wakawacha. Utapata sadaka jaria. Sadaka jaria si kujenga msikiti peke yake ama madrasa. Waweza kujenga mahali kama hapa ukawaokoa watu. Ukimwokoa moja tu, yule mama ambao analia umemsaidia, mtoto ambao analia umemsaidia, bibi yake umemsaidia, ndugu zake umewasaidia, na watoto watakaozaliwa pia wamesaidika. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwa yule ambayo yuko addicted na hizi dawa za kulevya, ndugu yangu Muislamu, Moja kwenye sababu ya kuanguka kwenye shimo kama hili ni rafiki mbaya. Kaa mbali na rafiki. Na wewe lazima uadmit, ujue kabisa kwamba mimi ni mgonjwa, ukubali kusaidiwa, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli kama umefukuzwa, watu hawataki kukujua na kila kitu, ujue mwenye kukuumba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, wenye kuregea regea kwa tauba Mwenyezi Mungu yawapenda. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Haijafika time na wewe kusema basi. Almautu yati baghtatan, mauti waja ghafla ndugu yangu. Wataka uje wewe uko mitaani, uko hali hivyo, masindano hapa, wangapi wamepatikana wakiwa wamelewa? Wangapi wamepatikana madrugs kabisa, overdose na kila kitu. Wataka kukutana na Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo? Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni njia ya shetani, ukae mbali nayo. Wengine viongozi, iwe ni wa dini, iwe ni viongozi wa serikali, ni kazi yao kuhakikisha ama vijana wapate kazi. Wakipata nyakati za faragha ndio hufanya mambo kama haya. Atatembea na huyu, atembea na yule, akae hapa kidogo, aonje, aanguke ndani ya hiyo shimo. Ni responsibility ya viongozi, wawe Waislamu si Waislamu, kufanya mahali kama hapa, wagonjwa kama hawa, vile vile wenye kansa, vile vile wenye maradhi mengine hutibiwa, hawa pia watakawasaidiwe, ni wagonjwa. Lingine, ayuha alahbabu fillah, Waislamu na sisi kuchangia, kila mmoja, sio siwe sababu wamaibisha mwenzako, lile jitu gani lile hivi. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, mlinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpe mawaidha mazuri, nenda na yeye polepole, umsaidie na yeye apate kusaidika. Ayuha alahbabu fillah, pia mashekhe wana dauri yao ambayo yatakikana wafanye. Maprison yamejaa, kuna watu kama hawa waliofanya machafu na machafu mengine. Utaona nchi zingine watu wanafanywa timu kamili, mpaka serikali mashekhe wanalipwa kwenda pale prison kuhakikisha wale watu wapate mawaidha mazuri, wafanye. Mtu atakuwa ameingia na machafu na manini, anatoka amebadilika, amepata training, yuaingia kwenye mujtamaa, kwenye jamii, na aweza kuchangia kwenye jamii. Mashekhe pia wanaweza kuchangia, iwe na timu kamili ambao watu wanaweza kukaa, madaktari, mafamasis, mashekhe, viongozi wakae, maradhi kama haya yako, vijana wetu wako, tuwafanyie nini? Matajiri, kila mmoja achangie kidogo, insha Allah Mwenyezi Mungu maradhi kama haya atuondolee. Lingine, ayuha alahbabu fillah, utajilinda vipi sasa umeanguka kwenye shimo kama hilo? Dawa kubwa ndugu yangu Muislamu, wewe pia mzazi, mara nyingine inakuwa ni sababu ya kuchangia mtoto wako kuanguka kwenye shimo kama hili. Kwenye tarbia, unapomlea mtoto wako, ukimnyima wakati, wewe uko bizi saa zote, uko makazini, waja usiku umechoka, mama pia amekwenda kazini, mtoto atoke asijulikane. Ikiwa wewe humpi time, basi atapewa time na wengine, halitokufurahisha. Atapewa time na wale wanatumia na madrugs na mengine, kwa ajili wewe watafuta mali, watafuta dunia, wafanya. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, utaulizwa na wewe. La kufanya wewe kama mzazi si kumlaani yule mtoto, ni mgonjwa, ameharibikiwa na maisha, hana future, msaidie, muombee dua, inuka usiku muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpeleke kwa mahali ambao wapate matibabu kama haya. Wewe ukiwa wewe mgonjwa kama mzazi, mguu wa kuuma, hutotafuta daktari wa kwanza mguu mzuri wa kukata mguu, la, utatafuta daktari wa kutibu, matabibu, hizi dawa nyingine utazitafuta polepole mpaka upate dawa. Na wewe usimtupe yule mtoto wako, umtupie masimba, watamtafuna kummaliza. Uwe wewe ni msaidizi wake. Yalotokea huwezi kubadilisha, mtafutie njia aregee kwenye njia ya haki. Muombee Allah subhanahu wa ta'ala apate na yeye hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala amruhu baina al-kafi wan-nun.
Usione kwamba huyu ameharibika, yameisha, huyu amekufa huyu. Maanake saa hii ni mwili tu, hauna akili, ni mwili tu, jimili latembea, hajui ni mchana, hajui ni usiku, halifai kufanya kazi, hawezi kujisaidia wala kusaidia wenzake, lakini akisaidiwa ataweza kuwa ameongoka, yuwasaidia familia yake, yuwasaidia na wengine. Ayuha alahbabu fillah, maudhui kama hili ni mrefu sana. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ahakikishe afanye lile lampasa kufanya, iwe ni viongozi, iwe ni mashekhe, iwe ni mtu mgonjwa mwenyewe, iwe ni familia, iwe ni jamii, kila mmoja jambo kama hili ikiwa hulifikirii, wallahi moto kama huyu waweza kufika kwako nyumbani, au yaweza kumpata mtoto wako, mjukuu wako, jirani yako. Tutahadhari insha Allah. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waloharibikia wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape mafanikio, wagonjwa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya, walioko hospitali watafuta matibabu hapa na nje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape afya ajilan ghaira ajilin, wasokuwa na makazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape makazi, wenye hamu ya kufanya mambo ya kheri kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape tawfiq. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.